Mungu hawezi kukupa revo ya kiroho. Mungu hawezi kukufanya mtu mwenye majibu kwenye kizazi chako ikiwa uhusiano wako na yeye upo mbali, ikiwa haoni relationship yako na yeye, ikiwa haoni uwezo wako wa kumkaribia Kristo. Kinachoamua Mungu kuyabariki maisha yako, kinachoamua Mungu kukupandisha level ni uwezo, ni mahusiano yako na yeye, ushirika wako na yeye, si tu kwa sababu mchungaji wako amekutamkia baraka fulani. Ni kweli, sikatai baraka, baraka zipo, lakini hizo baraka, ndio maana kuna mtu umetamkiwa baraka tangu siku umeokoka miaka 20 iliyopita, wanakwambia wewe utakuwa mtumishi mkubwa, lakini mpaka leo una miaka 20 bado uko pale pale, huongezeki, unazidi tu kupungua. Ni kwa sababu ni kweli walipokutamkia sio kwamba walikosea, lakini kitu ambacho ulifeli wewe ni kuhusiana na huyu anayekufanya uwe hapo. Pasta akisha kutamkia kwa wewe, kuanzia wewe Mungu atakupeleka juu, Mungu atakupa watu, maanake ameshaifungua milango ya baraka ya hawa watu kuja kwako. Lakini ili waje kwako sasa, ni lazima uhusiano wako na Mungu uimarike, uongezeke. Usipoongeza uhusiano wako na Mungu, haitatokea, haitokei, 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 mtu wa Mungu, haitatokea, haitatokea, haitatokea. Bwana pesa sana. Uwezo wako wa kumtafuta Mungu. Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mungu mwenyewe anasema hivi, yeye anapatikana. Yaani kwenye maeneo ambayo Mungu yupo serious ni eneo la kupatikana, lakini huwa anapatikana kwa watu ambao wanamtafuta, huwa anapatikana kwa watu ambao wana muda na yeye, huwa anapatikana kwa watu ambao wana uhusiano naye, huwa anapatikana kwa watu ambao wana ushirika naye, huwa anapatikana kwa watu ambao wana uwezo wa kumtafuta, wana mamlaka ya kumtafuta, wana power, wana muda wa kumtafuta Mungu. Ndipo Mungu anapopatikana. Mungu hatopatikana kwako. Unaweza ukawa unatamani, ukawa watumishi wengine unawatamani sana ya kuwa unatamani kuwa kama wewe, lakini haitatokea. Ni mpaka umeamua kuhusiana wewe na Mungu, kumfanya Yesu kama Bwana kwako. Bwana pesa sana. Haleluya. Mungu waga hapandishagi mtu kwa bahati mbaya. Mungu huwa hambariki mtu kwa bahati mbaya. Hajisikii tu kukuinua kiroho, hajisikii tu kufanya kuwa uanze kwenda kuhubiri kimataifa. Hajisikii tu Mungu. No, angekuwa tu anajisikia, wengi wangekuwa wameenda kuhubiri huko mataifa mengine. Ungeenda kuhubiri Kenya, Uganda, Burundi, wapi huko huko ungeenda. Ingekuwa Mungu anajisikia tu kukupatia. Lakini ili Mungu akupatie level hiyo, anaipima roho yako, anapima uhusiano wako na yeye, anapima kiwango chako cha maarifa, anapima uwezo wako wa kumjua yeye, anapima kiwango chako cha kuhusiana na yeye. Apeli kasuma katuska paya, anapima kiwango chako cha kuhendo baraka zake. Kama una kiwango cha kuhendo baraka, Mungu hatakubariki kabisa. Ni mpaka amepima kiwango chako cha kuhendo hizo baraka. Kuna watu wakibarikiwa wanamwacha Mungu. So ili Mungu asikupoteze, lazima akupime kwanza. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe, mtu wa Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka kuwa mtu mkuu. Nitengeneze kuwa mtu mkuu. Nifanye niwe na sifa za watu wakuu. Nifanye spela katamahandaba Roma katuska pai shanene kotama ya godas hei kapeliatus. Anayefanya watu wakuu ni Yesu. Anayefanya watu wakuu ni Kristo Yesu. Maanake bila Yesu huwezi kuwa mtu mkuu. Bila Yesu hutafanya kuwa mtu mkuu. Bila Yesu hutatengenezwa. But ukuu ni uwezo, ni uwezo wa kutoa majibu. Huwezi kuwa na majibu kwa watu wako wa kizazi.